Afama TV.
Be better tomorrow.
Afama TV.
Be better tomorrow.
Afama TV.
Be better tomorrow.
Karibuni nyote.
Jisikieni kuwa na amani na furaha. Kama nilivyotambulishia ratiba yetu inavyoendelea kwa muda huu sasa, pasipo kupoteza muda, ningependa kualika nyote ya kwamba baada ya muda mfupi mgeni rasmi atakuwa akiingia humu ndani, na baada ya mgeni rasmi kuingia tutapata ombi, na kisha baada ya ombi hilo nitapatia utaratibu unaofuata. Basi kwa muda huu ningependa kumwalika fundi mitambo atukaribishie mgeni rasmi kwa muziki mfupi.
Tukio la leo, ndugu waziri wetu Chuo Kikuu cha Arusha, ndugu wageni waalikwa katika tukio hili la maadhimisho ya miaka mitatu ya Afama TV. Awali ya yote ni mshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa namna ambavyo anazidi kutujalia uzima na afya tele. Kwa maneno mafupi sana, kwa niaba ya serikali ya wanachuo Chuo Kikuu cha Arusha UWASO kwa mwaka 2021 2022, niseme kwamba kama UWASO tunafarijika sana na kubarikiwa sana na kazi zinazofanywa na kuu nzima ya Afama TV, na kwa kutambua mchango huo, kama rais wa UWASO niliona ni vema nimteue Bwana Ayubu Magashi kuwa waziri wa habari katika chuo chetu. Anatusaidia mambo mengi na kazi yake anaifanya kiteknolojia zaidi. Kama serikali ya UWASO, na ili ya kwamba tutakupatia ushirikiano wa hali na mali ili uweze kufanya kazi yako vizuri, kwa sababu si tu kwamba umekuwa mbaraka kwa kuu nzima ya Afama TV, bali umekuwa mbaraka kwa jamii nzima. Kwa maneno hayo machache nasema asanteni sana na Mungu azidi kuwa nasi. Amina.
Habari kwamba Yesu ameinuliwa na kaburi halina nguvu. Kwa jina lake mapepo yatoka, yeye ni mwanzo na mwisho. Haleluya. Ninapenda kusikia habari kwamba Yesu ameinuliwa na kaburi halina
Shule. Kwa hicho kilisukuma kwamba katika baadhi ya sherehe walikuwa wakikodi televisheni kwa maana ya skrini kutokea mjini ili letwe kijijini kwetu ili tuje tuangalie. Kwa hiyo kutokana na kushangaa watu waliokuwa naimba ndani ya TV au skrini, ilipelekea kujiuliza sana ni nini kitafanyika ili kwamba pia mwanzilishi huyu na yeye siku moja aingie ndani ya hiyo skrini watu wamuone. Na kwa sababu hiyo basi hapakuwa na uwezekano wowote wa televisheni yoyote au kituo chochote cha TV kufika kijijini kwetu. Kwa hiyo ililazimisha kwamba awaze kwamba yeye mwenyewe ajitegemee peke yake. Mwaka 2013 alianza shule ya msingi Bupandagila, na hapo ndipo akili yake ikafunguka zaidi baada ya kukutana na watu kutoka sehemu tofauti tofauti. 2014 aliamua kujiunga na kazi ya uinjilisti wa vitabu kwa ajili ya kuweza kujiimarisha kiroho kabla ya kuanza majukumu hayo. Baada ya hapo ulionekana uhaba wa vitendea kazi, kwa hiyo 2016 alikuwa ameshaweka malengo ya kununua kamera ya kwanza, na ili anunue basi alianza biashara ya kushona makava ya Biblia, na makava hayo yameshonwa wilayani Bariadi mkoani Simiyu, na biashara hiyo imekuwa ikidumu hata sasa. Basi kupitia biashara ya makava ya Biblia iliweza kusaidia kuweza kupata hela ambayo akiwa form 4 alinunua kamera ya kwanza aina ya Canon yenye megapixel 20 iliyokuwa na gharama ya shilingi 250,000 kwa kipindi hicho. Mara baada ya kumaliza shule alijiendeleza na kununua kamera nyingine ya saizi hiyo kwa shilingi 300,000, kwa hiyo sawa sawa na mtaji wa 600,000 kwa awali hiyo. Alipitia changamoto nyingi na baadaye kudhulumiwa vifaa hivyo akiwa advanced ya Mungo Boys Kilimanjaro. Kwa hiyo vifaa vyote viliishia mtini pasipo kubaki hata shilingi 5,000. Baada ya vifaa hivyo, kwa hiyo ilimlazimu kuanza sifuri na kukopa simu kwa mtu ambayo ilikuwa ina thamani ya shilingi 50,000, na hiyo simu ilikopwa ilikuwa ni aina ya Vodafone Smart 7, ilikuwa ni simu ambayo ni used. Simu hiyo ndiyo iliyofungua channel ya Afama TV mnamo tarehe 14 mwezi Juni 2018 akiwa kwenye transition ya kutoka form 5 kwenda form 6. Simu hii ya Vodafone Smart 7 imekuwa ikifanya kazi kama kamera ya Afama TV kwa kipindi cha miezi 6, na baada ya hapo basi ilinunuliwa simu nyingine iliyokuwa inajulikana kwa Tecno Camon CX Air ambayo ndio ilitumika kama kamera na ilitumika kama kompyuta ya Afama TV kwa kipindi cha mwaka mmoja. Aidha, wakati huo mwaka 2019 baada ya kuhitimu masomo ya kidato cha sita alipata nafasi ya kufanya kazi kama APL, Assistant Publishing Leader, kwa kusimamia kikundi cha wainjilisti wa vitabu kwa maana ya Campus waliokuwa Mwanza. Kwa hiyo alipata hela kidogo iliyomsaidia kununua simu aina ya Samsung A10s ambayo ndio ninayo hapa mkononi mwangu, bado ninatumia kama simu ya mawasiliano, lakini kipindi hicho ilikuwa ndio kamera na ndio kompyuta ya Afama TV. Tunamshukuru Mungu kwamba hatuwezi kupata maneno yote hapa katikati kuhusiana na masuala ya maendeleo ya vifaa yalivyoendelea, lakini kwa sasa tunazo kompyuta nzuri zenye uwezo mkubwa mbili, lakini pia tunayo kompyuta zingine mbili za ziada ambazo zina uwezo wa kawaida. Lakini pia tumekuwa tukijihusisha na programu zingine kwa ajili ya kuweza kujipatia kipato ili kuweza kupanua kazi yetu. Lakini pia hali ya utumishi kuongezeka au watu tunafanya kazi kuongezeka ilianza mwaka huu 2019 ambapo vijana 7 walichaguliwa kutokea Lyamko Boys, lakini baadaye bahati mbaya waliamua kujiudhuru na kusema ya kwamba hawataendelea na kazi hiyo. Kwa hiyo alibaki mtu mmoja, na baada ya kujiunga na chuo kikuu cha Arusha ndipo watu wengine walipoanza kutafutwa na kupatikana, na hapo wakajiunga watu kama Sangalicha, Faith Kilela, Frank Msilikali na wengine walioendelea mpaka sasa. Wakati huu tunao wawakilishi katika vyuo vikuu baadhi ambao wanatuwakilisha huko kwa ajili ya kupanua huduma zetu. Lakini pia lengo lingine linatokana katika moto wetu, ambapo ndipo malengo yetu makuu yanaweza kupatikana yote. Moto unasema be better tomorrow. Kwa nini ilisemwa be better tomorrow? Be better tomorrow kwa sababu tunashughulika zaidi na mahangaiko ya leo, tukiamini kwamba ni bora kuteseka leo kutengeneza kesho iliyo bora. Kwa hiyo ndiyo maana moto be better tomorrow ulipatikana hapo, na ndiyo maana hata sasa tupo tayari basi kulala njaa, tupo tayari basi kulala chini, tupo tayari basi kutembea hata kama ni uchi, Lakini tukiamini kwamba kesho tutakuwa bora zaidi kuliko leo. Kwa hiyo tunashukuru sana Mungu ambaye ameendelea kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki kigumu, lakini tukiamini kwamba matumaini yetu ya kesho yatakuwa ni makubwa sana. Katika swala hilo ni swala la kiuchumi, lakini pia katika swala la kiroho tuliamini Be Better Tomorrow kwa maana ya kwamba ni bora kuishi maisha ya hapa duniani kwa kujinyima sana na kufuata kanuni na taratibu zote za kimbingu ambazo Mungu ametupatia kupitia maandiko matakatifu, na huku tukiandaa kesho yetu iliyo bora, ambayo kesho yetu ya kiroho ni mbinguni. Kwa hiyo pia moto wetu Be Better Tomorrow katika application ya kiroho imekaa hivi kwamba tunashughulika kuwa waaminifu, lakini pia kwa kufuata kanuni ambazo ni njia nyembamba sana ya hapa duniani, watu wakiamini kwamba kufuata njia ya kiroho ni njia nyembamba, lakini tukiamini kwamba mbinguni tutapata furaha iliyo kubwa sana hapo baadaye. Lakini pia kijamii ni kwamba tunaamini Be Better Tomorrow kwa sababu ni bora ukafanya hata kama ni kwa kuumia, lakini ukamfurahisha aliye pembeni yako, ili mradi kwamba kesho awe ni msaada wako. Ndio maana tumekuwa tukijaribu, japo hata kama hatujawahi kufanikiwa vizuri, lakini tunajaribu kuwa na mahusiano mazuri na jamii, kuwa na mahusiano mazuri na watu kwa ajili ya kuweza kuandaa kesho yetu iliyo nzuri, maana mahusiano bora yanajenga maendeleo bora. Lakini pia nirudie kusema kama ambavyo nimewahi kusema hapo mwanzo kwamba hakuna mafanikio bila watu. Nilisema katika speech moja kwamba mtu yeyote ambaye ana akili sana, hata kama ni profesa, hana uwezo wa kusimamisha msafara wa rais barabarani ovyo ovyo, kama ambavyo watu wengi sana wakakusanyika barabarani, hata kama ni vichaa, wakasimama pale vichaa 20 ambao hata kama wanaonekana kwamba hawana akili nzuri, rais atasimama tu kama watamhitaji, hata kama atakuwa na dharura. Lakini mtu mmoja, hata kama ni profesa, hata kama ana akili kiasi gani, akisimama barabarani kusimamisha msafara wa rais, huo msafara hauwezi ukasimama. Sasa hiyo inatuambia kwamba hata Afama TV ingekuwa ni mtu mmoja ndiye anajiamini na kujitegemea kwamba anaweza, ingekuwa imeshaanguka na isingekuwa hapa ilipo leo. Lakini kwa sababu ya watu wengi, hata kama uwezo wetu ni mdogo, tumekuwa tukishirikiana kwa pamoja kwa kujumuisha vifaa, idea na mambo mengine ya msingi, na ndiyo maana tumeweza kufanikiwa kufika hapa leo tulipo. Kwa hiyo tunatambua sana mchango wa watu, hata wale ambao hawashiriki huko ofisini moja kwa moja, tunashiriki nao katika matukio ya kule nje, tunatambua sana mchango wenu. Nitoe shukrani kwa walimu wangu kuweza kufika katika sherehe hii, kwa sababu muda wangu ni mfupi, siwezi kuongea mambo mengi, lakini karibuni sana walimu wangu, pia mnatambua mchango huu. Wakati fulani tumekuwa tukiwahitaji katika ushauri, tukiwahitaji katika mambo mengi na mkishiriki vizuri. Mgeni rasmi, karibu sana katika sherehe yetu hii. Mgeni rasmi Pastor Daudi Makoye, ambaye pia ni baba yetu. Kwa hiyo tunafurahi sana kwa uwepo wake, lakini pia kitu kikubwa zaidi ambacho kimetuvutia kuweza kumuita ni kupitia hamasa kubwa ambayo mimi binafsi pia nilikuwa nikiipata na sisi kwa ujumla kupitia kitabu chake kinachoitwa Nusuru Ndoa Yako. Sisi kama vijana kuna mambo mengi tumejifunza kupitia kwenye kitabu chake, lakini pia vitabu vyake vinavyohusiana na masuala ya njozi. Amekuwa ni mwandishi wa vitabu vingi na vizuri vyenye kuonyesha njia na masuala ya uongozi, hasa kwa watu ambao tunatamani kuweza kufika katika mambo mazuri. Sasa kwa sababu sisi tunatamani kuwa na kesho iliyo bora zaidi, tukaamini kwamba tunapokuwa na mzee huyu Daudi, Pastor Daudi Makoye, anaweza kutusaidia kuendelea kujua zaidi njia bora za kuweza kutusaidia kuifikia kesho yetu iliyo bora, pamoja na changamoto nyingi ambazo zinatuzunguka. Pia hapo basi niseme kwamba asanteni sana kwa kuweza kunisikiliza, na asanteni na karibuni kwa programu zinazoendelea. Historia zaidi basi tunaweza kuipata kupitia YouTube pale pale Afama TV.
Ndiye mwanzilishi wa jambo hapa leo. Wakati anasoma hotuba yake na mwanzo wa wazo hili kwamba linatoka kule kwa vijijini ambapo TV zilikuwa ni nadra, na wazo hili likakuwa tangu 2011 akiwa darasa la sita. Sasa mimi nilikuwa najaribu kujiuliza, mimi nikiwa darasa la sita nilikuwa nawaza nini? Mungu ni wa pekee sana kwamba wazo hili la mwaka 2011 sisi leo tunaalikwa tu kuja kulishuhudia kwa namna ambavyo yeye anasema miaka mitatu, lakini wazo lilikuwa miaka mingi sana, hasa ukifuatilia kile alichokuwa anakisema.
Lakini katika kufuatilia amesema wakati wa kukamilisha mambo haya, vifaa na nini, alikuwa akijishughulisha na kuuza makava ya Biblia, kwamba katika ile ndoto yake ni safari, na safari ile kukamilika kuna mambo kadhaa lazima uamue. Na akasema wakati akisoma kule Kilimanjaro kuna watu ambao alikuwa nao kwa maana ya kufanya nao kazi, lakini wale watu wote walimwacha. Ili kusema tu kwamba Mungu hakumwacha mpaka leo, kwa kwamba pamoja na watu kumwacha, lakini Mungu ameendelea kuwa naye katika wazo lile lake la kwanza kabisa kwamba lazima tuwe na TV kwa ajili ya kufikisha taarifa kwa watu. Mimi nakumbuka nimekuwepo hapa wakati fulani katika kuzungumza mambo kadhaa, lakini kupitia Afama TV. Kwa mimi ni washukuru hasa Ayubu kwa wazo lake, lakini kwa kutupatia nafasi ya kuungana naye leo kumshukuru Mungu kwa muda wa miaka mitatu yote ambayo Afama TV imeanzishwa na ambayo inasema be better tomorrow. Na mimi naamini kwa kuwa Mungu hajakuacha na hatakuacha, na kweli kesho yako na kesho ya watu wengine ambao wanapata ujumbe kupitia Afama TV itakuwa bora zaidi katika maeneo yote yale matatu uliyoyataja. Kwa mimi ni seme tu kwamba kwa yale ambayo utaona kwamba tunahitajika kwa ajili ya kusaidia, tuko tayari na tutakuwa nanyi kwa wakati ambao mtatuhitaji, na niendelee kusema kwamba Mungu awabariki, na kama ambavyo watu wengine waliwaacha na Mungu hakuwaacha, muendelee kuamini kwamba Mungu yuko pamoja nanyi katika wazo hili. Kwa mimi niwashukuru, lakini niendelee kuwatia moyo kwamba Mungu yuko pamoja nanyi na sisi tutaendelea kuwatia moyo, na pale ambapo mtatuhitaji tuko tayari. Kwa maneno hayo machache, nawashukuru sana kwa nafasi hii na niwatakie kila la heri katika kuendeleza gurudumu kupitia Afama TV. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Mgeni rasmi na wageni waalikwa, tunashukuru kwa kufika hapa siku ya leo. Kwangu pia kama mmoja wa walimu wa Ayubu, nakumbuka toka mwaka wa kwanza alipoingia chuoni alikuwa anatembea na ka notebook kake, kapad kake ambako kana stika ya Afama TV. Lakini pia nakumbuka jinsi ambavyo alikuwa ana moyo wa kufanya kazi ya Mungu. Akiona kitu kidogo anataka kukifanyia kazi, anataka kuwepo katika tukio kusaidia kueneza injili ya Bwana na kuweza kuyakava matukio. Nimebarikiwa sana na huduma zake, na kama mfanyakazi wa Chuo Kikuu cha Arusha najua kwamba Afama TV imekuwepo bega kwa bega kujaribu kukava matukio ya Chuo Kikuu cha Arusha, sio tu katika kanisa, lakini pia hata katika matukio ya jamii kama misiba, kama pia matukio ya mahafali. Wapo wanakava, wanarekodi wanafunzi wa chuo kikuu na kadhalika. Kwa nimebarikiwa sana, na tunajua kwamba Mungu atazidi kuwasaidia na kuwabariki na kuwashikilia mikono. For a better tomorrow, natakiwa kuwa na Mungu. Kwa hiyo hata vifaa mnavyovipata muendelee kuvitumia kwa utukufu wa Mungu, na kama mwadhiri mwenzangu alivyosema, bega kwa bega kwa support kwa hali na mali kwa yale ambayo mtahitaji. Basi Mungu awabariki. Na kwa kama mfanyakazi wa Chuo Kikuu cha Arusha, nashukuru kwa huduma ambayo mmeitoa bila malipo.
ili kutangaza Chuo Kikuu cha Arusha, ili kueneza ujumbe, ili kusupport matukio ya Chuo Kikuu cha Arusha. Mungu awabariki sana.
Ndugu mgeni rasmi, Katibu Mkuu wa Jimbo Kuu la Kaskazini mwa Tanzania, Pr_Daudi Makoye, ndugu wageni waalikwa na waendeshaji wote wa Afama TV. Nichukue nafasi hii ya kwanza kabisa kumshukuru Mungu kwa namna ambavyo amekuwa mwema kwetu katika siku ya leo na katika siku zilizotangulia. Ni kwa sababu ya uwepo wake mambo mengi yanaweza kufanyika na yakaleta utukufu kwa jina lake.
Tunayo nafasi kupeleka ujumbe wa wokovu kwa teknolojia tuliyopewa ili kufikia watu katika ulimwengu, tukiwapa ujumbe wa matumaini. Tangaza ujumbe wa wokovu, wajulishe kuwa Yesu anakuja. Tumia teknolojia kuhubiri neno. Tangaza ujumbe wa wokovu, wajulishe kuwa Yesu anakuja. Tumia teknolojia kuhubiri neno. Tangaza ujumbe wa wokovu, wajulishe kuwa Yesu anakuja. Tumia teknolojia kuhubiri neno. Tumia teknolojia kuhubiri neno. Tumia teknolojia kuhubiri neno.
Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Sasa hapa yametajwa makundi mawili ya watu. Kuna kundi la wazee wamesema wataota ndoto, lakini kwa upande wa vijana wataona maono. Sasa kuna tofauti ya maono na ndoto. Ndoto ukiangalia nilifanya utafiti juu ya ndoto. Ndoto inatokana ina vyanzo vyake. Inaweza kuwa physical. Chanzo kiwa ni physical, unaumwa. Kiumwa tu naotaota tu ovyo. Lakini ndoto inaweza kutokana na experience, uzoefu ulioupata mchana. Umeona nyoka mkubwa, kilala unaona nyoka tena. Ni ndoto. Lakini maono yanakuja, hayaji kutokana na uzoefu wala hayaji kutokana na ugonjwa.
Ni yanakuja zaidi, yako beyond, yani yako nje ya mfumo wa kawaida wa mwili ambaye yanatokana kwa kawaida na Mungu mwenyewe. Sasa maono hayaji kwa kusinzia, yanaweza katokea tu kwa unaona hivi kitu kinatokea. Sasa kwa nini anazungumzia hapa wazee wanaota ndoto? Lazima wazee waote ndoto kwa sababu wana uzoefu, wana experience ya nyuma. Kwa hiyo wao ni ndoto. Ndoto haina nguvu zaidi kama maono. Kwa hiyo maono unaona kama kitu halisi. Kwa hiyo kwa lugha nyingine kwamba katika fikra zetu za wazee na za vijana, vijana wanaona maono. Na haya yalikuwa ni maono. Wazee hawezi kufikiria kuanzia TV. Wao wataanza kufikiria tu mambo mengine mengine tu, na kufikiria tu kufa huko hapo mbele hapo karibu karibu na kufikiria kwa maana umri anakiangalia umeenda, sasa naona ngoja nifanye hiki kabla sijafa, basi ndio. Lakini vijana wanaona maono. Kwa hiyo ninapenda kusema hivi, vijana wengine ambao wana fikra zao, wanapata maono, wasiyafumbie macho, wasiyafiche maono yao, wayaibue. Hilo ni la kwanza. Vijana, natoa wito kwa vijana wote wayaibue kama alivyoibua huyu mkurugenzi wa Afama. Hakukata tamaa, na usikate tamaa, endelea nayo kuyafanyia kazi maono hayo. Lakini nitoe vile vyombo kwa wadau, nitoe wito kwa wadau. Tuna wadau ambao naweza nikasema wako katika makundi matatu. Kwanza tuna serikali. Serikali iweze kutambua njozi za vijana kwa mustakabali wa taifa letu la kesho. Kunawezekana kuna vijana wengi wana maono makubwa kuliko tunayofikiria sisi, lakini huenda wameogopa, aidha kulingana na mfumo ulivyo au kulingana na taratibu zilivyo, wanaogopa. Hebu wawe majasiri. Uwe na maono lakini uwe jasiri, jitokeze. Lakini kwamba serikali, vyombo vya dola au tuseme serikali ambayo ndio inaangalia mambo yote na kuhamasisha vijana kuwa na njozi na maono haya, iweze kunyosha mkono kwa msaada wake na kutambua njozi hizo. Lakini la pili, wadau wengine ni wale tunaoita CBO, Community Based Organizations. Zipo community based organizations ambazo zinaweza kusupport vijana hao katika njozi zao, katika maono yao ambayo wanayo, zinaweza kuwasupport kwa namna mbalimbali, kwa kuwapa mwelekeo, kwa kuwa train, kwa kuwapa morali, kwa kushirikiana nao. Na tatu, tuna wadau wanaitwa FBO, Faith Based Organization. Nazo zina sehemu kubwa, na mimi ni miongoni mwao. Bwana asifiwe sana. Zinaweza kuwasaidia vijana wanapokuwa wakiibua, wanapokuwa wakibuni na kufanya mambo kama haya, badala ya kuwakatisha tamaa, badala ya kuwa discourage au kuwapa changamoto ngumu na nini, tuwasaidie. Serikali inaweza ikatengeneza mazingira mazuri, inaweza ikatengeneza mazuri. Kwa mfano kampuni kama hii changa inayoanza, lakini tunaona njozi zake ni kubwa sana kwa ajili ya mustakabali wa taifa, kwa mustakabali wa jamii yote kwa ujumla. Inaweza ikatengeneza mazingira mazuri na kampuni hiyo ikaendelea kukua. Inahitaji fedha, inahitaji utaratibu, inahitaji leseni na vitu vingi. Inaweza kutengeneza mazingira kama hayo na tukafaulu kule tunakohitaji kufika. Na kule tunakohitaji ni kwenye sehemu ambayo beta. Hebu niwashukuru sana na kuwapongeza. Teknolojia hii ninaomba tuitumie sisi wote, vyombo vyote, wadau wote, tutumie Afama Television. Wafanyabiashara watumie, wenye taasisi mbalimbali waitumie ili kuweza kufanikisha. Unapoitumia unafanikiwa wewe na Afama inafanikiwa. Nina mtu binafsi anapoitumia anafanikiwa yeye na Afama inafanikiwa. Mungu awabariki sana. Mimi binafsi nashukuru sana kupata nafasi kama hii kuweza kuzungumza katika sherehe hii ya miaka mitatu, na tunaomba ya kwamba ndani Tutakapofikia miaka 10 kama inawezekana, Mungu akitujalia, iwe imeshafikia katika viwango vya kimataifa kama chombo cha habari. Bwana wabariki sana. Asanteni sana.
Nijapokuwa na imani nyingi, hata kuhamisha hiyo milima, kama sina upendo kwangu ni bure. Nijapokuwa na imani nyingi, hata kuhamisha hiyo milima, kama sina upendo kwangu ni bure. Kama Bwana alivyotupenda, kiwango cha kutoa uhai wake, agizo lake kwa walio hai, upendo wa ndugu, ushirikiano milele zote. Kama Bwana alivyotupenda, kiwango cha kutoa uhai wake, agizo lake kwa walio hai.
Waleteni matangazo machache yanayohusiana na shule yetu ya Tanzania Adventist Secondary School. Shule ya Tanzania Adventist Secondary School ni shule ambayo ipo katika mkoa wetu wa Arusha na inamilikiwa na kanisa la Waadventista wa Sabato jimbo la Kaskazini Mashariki mwa Tanzania, na ikiwa chini ya usimamizi wa jimbo dogo la TRVF, yaani Tanzania Rift Valley Field. Ni shule ya bodi na dei, na shule hii ina michepuo kadhaa. Miongoni mwa michepuo hiyo ni michepuo ya sayansi na sanaa. Katika upande wa michepuo ya sayansi na mchepuo wa PCB, CBG, EGM, lakini upande wa mchepuo ya sanaa na mchepuo wa HGL, HGK, HKL, lakini pia tuna mchepuo wa biashara yani EKA, Economics, Commerce na Accounts. Shule ya Tanzania Adventist Secondary School ina nafasi za kuhamia kwa kidato cha kwanza, kwa kidato cha tatu na kidato cha tano, lakini pia ina nafasi za wanafunzi wa kujisajili yaani PC na wanafunzi wa QT, kwa maana ya kwamba wanafunzi hawa wanaweza kujumuika pamoja nasi kwa mazingira ya shuleni wakawa kama wanafunzi wa kawaida, lakini katika mtihani wao watafanya kama mtihani wa PC na QT. Shule hii tunamshukuru Mungu kwa sababu inaendelea kuimarika na inafikia katika vilele vya hali ya juu. Hata mwaka jana, mwaka 2019, Mungu amesaidia, hakuna mwanafunzi aliyefeli. Wanafunzi wote wamefaulu kwa daraja la kwanza, la pili na la tatu. Aidha, kwa kusema hayo, shule hii ya Tanzania Adventist Secondary School imekuwa ikiwa na ufaulu zaidi ya 80%. Hata hivyo, wanafunzi wote waliomaliza mwaka jana wameweza kuchaguliwa kwenda kuendelea na masomo yao kidato cha tano na wengine kuchukuliwa katika vyuo vya kati kwa ajili ya kuendelea na masomo yao. Gharama za shule hii kwa wanafunzi wa bodi na wa dei zinatofautiana, lakini kwa wanafunzi wa bodi gharama yao ni 1,900,000, lakini kwa wanafunzi wa dei gharama yao ni 1,800,000. Kwa mawasiliano zaidi, shule hii unaweza kuwasiliana na mkuu wa shule kwa namba 0752999350, 0752999350 na au kwa namba 0713064750, 0713064750 ni namba ya mkuu wa shule na ni namba ya mhazini wa shule.
Nipende kuwakaribisha watu wote walioko hapa na wale ambao wanasikia tangazo hili popote kule waliko nchini Tanzania.
Afama TV.